Mtazamaji wa WEMU Online TV, unayemwona mbele yako ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa kimataifa Christina Hansi Mitambo. Habari za leo?
Ni njema kabisa.
Umeanzia wapi uimbaji wako?
Namshukuru Mungu, mimi nimeanza uimbaji 2008. Namshukuru Mungu nilifanikiwa kuitoa ambayo inaitwa Nami Nikapita. Kwa sasa namshukuru Mungu amenipa neema tena ya kutoa albamu ya tatu ambayo ni audio hizo mbili, ambayo inaitwa Ni Mkono wa Mungu.
Ni changamoto gani mnazopitia ninyi waimbaji wa nyimbo za Injili?
Upande wangu hasa mimi kizingatia kwa mazingira mimi ambayo nimekuwa nayo magumu, hata sielewi nianzie wapi kwa habari ya changamoto, ila tu yani changamoto ni nyingi, yani hata nikiona nimefika hapa, mtu akiniona nasimama nafanya huduma sio rahisi. Hata unayenitazama haikuwa rahisi kwangu mimi. Nimevuka milima na mabonde na historia kubwa sana, changamoto nyingi mno. Ndio maana nikasema ni mkono wa Mungu umenifikisha hapa.
Kuna waimbaji wanaochipukia huenda wakakuona kupitia hapa WEMU Online TV, unawaambia nini siku ya leo?
Ninawaambia kwamba kila jambo jema halikosi vizuizi na vikwazo. Kama una kitu, simamia hicho kitu. Una ndoto yako ya huduma ya uimbaji, unaona kabisa Mungu amenipa hii huduma, amenitenga kwa kazi maalum ya uimbaji, hebu simamia hilo kusudi. Huyo aliyekupa hilo kusudi kuna kutandikwa, ikiwemo mimi mwenyewe pia ni mfano. Mimi niliitwa kwa namna ya ajabu, sikuwa napenda kabisa kuimba, lakini namshukuru Mungu kwa vile namna aliniita. Ilifika mahali nikanyosha mikono, nikasema sawa Bwana, nitumie upendavyo, niwezeshe, mimi siwezi. Kwa hiyo nilipomwambia niwezeshe siwezi, aliniwezesha ingawa nilikuwa sijui. Mungu alikuwa ananipa tu nyimbo, siandiki shairi hata moja, ananipa tu nyimbo, lakini namna ya kuimba studio anafanyaje? Sijui kuimba kwaya, sijui kuimba praise, na kutia moyo wewe ambaye una huduma. Sijui kuimba praise, lakini nilimwambia Mungu, kwa kuwa unanipa nyimbo, ile nguvu inayonipa nyimbo, nguvu iliyopo ndani yangu, basi hiyo hiyo nguvu itaniwezesha. Kweli haikuwa rahisi, nilipambana sana kwa neema ya Mungu, ndio maana nimefika hapa. Sijawahi kukata tamaa kuacha kusudi la Mungu. Kwa hiyo na wewe nakushauri usiache kusudi la Mungu, simamia ndoto yako, simamia kusudi lako, na usikubali mtu akukatishe tamaa, usikubali mtu akurudishe nyuma, usikubali mtu akwambie huwezi. Achana na maneno yale, walianza waliishia wapi, acha hiyo. Achana na ile hiki sijui kama wewe utaweza uimbaji, sijui kama utaweza, hujui kuimba. Mimi nilikuwa sijui kuimba kabisa, lakini Mungu alikuwa ananipa nyimbo. Mwisho wa siku akaniambia mimi nimekuamini. Ilibidi nijiamini, nikajikubali, ndipo Mungu nilianza kuona akinitumia. Namshukuru sana Mungu ananitumia kipekee. Kwa hiyo na wewe pia nakushauri na kusihi, usiache kusudi la Bwana, simamia hapo. Mungu ni mwaminifu, atakushika mkono, atakufikisha mahali ambapo yeye amekusudia ufike. Achana maneno ya wanadamu.
Katika albamu yako, si ndio ya pili au ya ngapi, kuna wimbo nimesikia maneno machache kwamba kausha damu. Na kausha damu imeshika sana wanawake kila mtaa. Sasa hivi kuna wanawake wanalia, mwingine anakuambia wale waliokopesha wanakuja wakifika nyumbani kwako wanaangalia umefagia ama haujafagia, kama haujafagia wanaanzia hapo.
Nawaambia wanawake kwanza, kweli kausha damu sio siri, imeondoa amani majumbani mwetu na imeturudisha nyuma, kwa maana kama ukichukua mkopo vile ukishindwa kulipa, wanakuja kufagia kila kitu ndani mwako. Hiyo ni hatari kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, tafadhali hebu achana mikopo kausha damu. Bado kuna jawabu. Kabla hujaenda kukopa, hebu kaa chini kwanza, tathmini. Usiende kuchukua pesa tu kabla hujafanya tathmini na hujatazama ni nini nitafanyia. Sio unachukua pesa leo unaenda kuingiza kwenye biashara, mradi ambao wewe hukuwahi kuufanya. Labda umeona kuna mtu anafanya amefanikiwa, yamkini yeye ndio ndoto yake. Kila mmoja ana ndoto yake. Wewe jiangalie, una ndoto gani? Una kitu gani ambacho unahitaji kufanya kama ni biashara? Hakikisha kabisa umefanya utafiti na umeona kabisa, yani usijaribie kwenye pesa ya mkopo. Hicho ndo ambacho naweza nikakushauri. Kausha damu, epuka na kausha damu. Usijaribie biashara kwenye pesa ya mkopo kwa kausha damu.
Utakuondolea amani ya nyumba yako.
Na wale ambao tayari wamekwisha ingia na mikopo hiyo inawaumiza, pengine wamekimbia hata nyumba, unawaambia nini pia?
Yaani hapo sasa ninachoweza kuambia, maana mtu mwingine mtangazaji hana hata namna ya kulipa sasa. Kweli amekimbia nyumba, ndio hivyo tena. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba epuka. Ila wewe ambaye umeshakimbia nyumba, kweli hebu naweza nikasema kwa sababu mwanadamu unaweza kuwa umeenda kwa mwanadamu, umeomba hapa na hapa, hujapata msaada mpaka umekimbia nyumba, bado tumaini lipo. Hebu mwambie Yesu, nenda magotini, hebu muombe Mungu. Mungu anasikia vilio. Ndio maana nikaimba kwenye wimbo nikasema yatosha. Unajua Yesu anasema yatosha, haijalishi una madeni kiasi gani. Yesu anaweza. Usiseme itakuwaje, itawezekana vipi, kibinadamu ni ngumu. Lakini hebu angalia Mungu wetu jinsi alivyo na nguvu, hashindwi na neno lolote, hata katika mikopo. Mwambie Yesu, Yesu wewe uliyesema yatosha. Umelia sana kwa ajili ya mikopo. Mikopo imenyima watu usingizi. Watu wamelia, anaamka anafikiria nitafanya, mwingine anatamani kujiua kwa sababu ya mikopo. Lakini sema tu kwa Yesu. Yesu uliyesema yatosha, uliwaambia wana wa Israeli yatosha, sasa geukeni. Na Mungu wetu mwaminifu sana, anakumbuka agano. Kama yeye amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yamkini katika hiyo kufeli kurudisha mikopo, Mungu anaweza akakufanyia njia ambayo hukutarajia. We mwambie Yesu, acha kukata tamaa, usijiue kwa mikopo, kwa tatizo lolote, usikate tamaa. Mungu anaweza hata kwenye mikopo, inawezekana. Mlilie Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, anatenda, atakufanyia njia pasipo na njia. Achana na mambo ya ajabu ajabu, kukata tamaa, kutaka kujiua au kwenda. Wana wakati mwingine mtu anasema wacha tu niende nikauze mwili wangu. Acha kufanya hivyo kama mwanamke, acha, usifanye hivyo. Hebu mrudie Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, Baba yetu wa mbinguni hajawahi kushindwa neno lolote, anaweza mambo yote.
Katika ile albamu yako ya kwanza kuna wimbo pendwa sana. Hebu mpe mtazamaji akapela fupi kabisa.
Okay. Ingani tamutwa, ingani tamutwa, ingani tamutwa, haya, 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 ni njema jamani, njema habari za Yesu zanitia nguvu, nizisikiapo zinanifariji. Habari hata kama nimechoka, nizisikiapo zanitia nguvu. Habari, amini Yesu atafanya, naamini Mungu, naamini atafanya kwangu. Tangaza msimamo, tangaza msimamo, tangaza msimamo. Bwana hachelewi, hawai. Tangaza msimamo katika hilo, Bwana atafanya. Mungu akubariki sana. Mimi namba yangu napatikana kwa 076 76 22 52. Namshukuru Mungu kwanza kwa nafasi hii pia ya kulizungumzia hili tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Ina maana bado mwezi huu mmoja nitakuwa nazindua albamu yangu ambayo inakwenda kwa jina la Ni Mkono wa Mungu. Karibu sana, nitakuwa nafanyia pale Kinyerezi kwa Bishop Ndaki Manyama, kanisa la Bethania, ni pale ukumbini, panafika kiurahisi sana. Kama unaenda Majumba Sita, round about ya Mbuyuni pale, kama unaenda Majumba Sita, tuko hapa mkono wa kulia, ukumbi mkubwa, chini kuna duka la vinywaji ya ni ghorofa.
Ni kama kagorofa hivi, shapajua.
Pale ni ukumbi na bela zinaendelea pale, na siku hiyo tutakuwa na hilo tukio kubwa kabisa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hivyo ninawakaribisha wote. Ninaamini kwenye nyimbo kuna fungua, kuna ponya, kuna fariji, kuna uwishwa. Moyo wako umejeruhiwa kiasi gani kwa maisha yaliyo yanaendelea kwa sasa hivi? Mambo ni magumu sana. Hebu njoo kuanzia saa 8 mchana.
Njoo pale na hakika Mungu atakuhudumia sana. Hutajuta. Ubarikiwe sana. Mwezi wa 7 tarehe 7.
Saba saba, yani sio watu hawaende ofisini.
Ya 7 7, aha, hawaendi ofisini. 7 7 mwezi wa 7 nyimbo 7. Ya ambao
Mtoko ndio huko hapa sasa.